Yani wameweka chuki tu kwamba akimwona polisi anakopesha njia, akikutana naye hataki kuonana naye, anamuogopa. Lakini polisi wenyewe hawana shida na raia, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Kwa hawa ambao hawapendi polisi, wanawaogopa, unawaambia nini? Kwa sababu polisi hana sio adui wa mwananchi, ila ni mlinzi wa mali zake na uhai wake. Unawaambia nini kwa hawa?
Na ni elimu, ni kwamba Watanzania hatujapewa elimu ya askari na raia. Hicho kinachangia. Lakini nawasihi wa Tanzania, nawasihi wa Tanzania yoyote yule, ukipata janga lolote lile, nenda ukajisalimishe polisi, ni sehemu mahali salama. Yaani utapomuona polisi unampigia hata nani lift, anakupa lift. Hawana tatizo na mtu. Kwa hiyo nataka niwaambieni raia, hata kama siku wewe ni mhalifu, unataka uache uhalifu, nendeni polisi ukajisalimishe. Wanakuacha na wanakupongeza. Kwa hiyo msiogope polisi. Polisi ni watu wanaolinda mali na usalama wetu na utukufu wetu. Kwa hiyo msiogope. Wanaogopa yale mavazi. Ila askari anakuja kuogopa kwa sehemu moja tu. Utapokosea akuchekei. Askari akikujua kweli unakosa, kakukuta na bangi, kakukutaki kusema. Ila akikukuta na bangi ukamwambia bwana nimetuma fulani na fulani, anakuachia. Lakini ukikataa pale waga unaadhibiwa kweli. Kwa hiyo pale wao wanachukua pale kwamba naenda kuadhibiwa haka. Watu kama sisi shai kuwekwa ndani. Unawekwa ndani, ukiongea tu hivi na hivi na hivi na hivi anakuweka ndani. Baadaye ukiona kesa anakuachia. Kwa hiyo maskari wetu ni watukufu, wanafuata sheria. Kwa hiyo raia msiogope askari. Mtu yoyote atakayekukosea, akikupiga kibao wewe usimrudishie, akikuibia usimrudishie. Nendeni polisi, ndo mahali patakatifu pa usalama.